Leo bwana, picha yetu inaanzia hapa katikona, tunaona kuna ajali mbaya sana inatokea wakati huu bwana. Siwezi amini kwamba yule aliweza kusababisha ajali akawa moja kwa moja amewasha gari na akawa ameondoka zake bwana. Kuna huyu mwamba anaenda kwa jina la nani? Anaenda kwa jina la Jordan. Siwezi amini kwamba huyu mshikaji ilibidi moja kwa moja aweze kufanya je kumsaidia huyu bidada aliweza kupitiwa na hilo gari na moja kwa moja aweze kufanya aweze kumpeleka hospitalini bwana. Akawa amesaidiana pale na vijana kadhaa waliokuwa hapo karibu ili kuweza kumuingiza bidada kwenye gari na moja kwa moja aweze kumwaisha wapi? Waweze kumwaisha bidada hospitalini ili aende akapatie matibabu bwana. Noma sana. Basi bwana, uweze amini kwamba baada ya muda ni kwamba bidada aliweza kufikisha wapi? Aliweza kufikishwa hospitalini hapa na aliweza kupatiwa matibabu. Na hapa kana anafumbua zake macho, anamuona nani? Anamuona huyu hapa mshikaji ambaye ni daktari bwana. Sasa huyu mshikaji anaenda kwa jina la Musa, na moja kwa moja ni kwa bidada akawa anajishangaa yuko wapi bwana. Ni kwamba bidada alipoteza fahamu siku ya tatu, leo hii yuko zake wapi? Yuko zake hapo kitandani. Akawa anashangaa, jamani, niko wapi? Basi moja kwa moja mshikaji ilibidi amwambie kuwa ameletwa nani? Ameletwa na msamaria mwema tu, alikuwa ameokotwa huko barabarani na alikuwa amefanya, alikuwa ameweza kupitiwa na gari. Sasa nipata ajali, akasema ndio hivyo bwana, ulikuwa umepata ajali na kuna msamaria mwema alikuwa amekuchukua na kama amefanya ameweza kukuleta hapa hospitalini. Ila ni jambo jema kwa sababu saizi unaendelea vizuri bwana. Kwa pumzika zako hapo, baada ya muda tutakuruhusu uweze kwenda zako wapi? Uweze kwenda zako nyumbani bwana. Na baada hapo moja kwa moja kwa mshikaji akawa amefanyaje? Akawa ameondoka zake. Lakini ndio hiyo ni kwamba alimwambia bidada kuwa kuna msamaria aliweza kufanya, aliweza kumsaidia. Basi bwana, baada ya muda tunamuona bidada hapa akawa amerudi kwenye hali yake kama kawaida bwana. Na moja kwa moja ni kwa bidada alikuja kuonana nani? Kuonana na daktari. Na bidada alikuwa anamtaka daktari aweze kumuunganisha na huyo mshikaji mwenye alikuwa amemsaidia ili bidada aweze kufanya aweze kumshukuru bwana. Na moja kwa moja ni kwamba mshikaji Musa akawa amempigia huyo mwamba simu ili aweze kuonana na bidada, lakini ndio hivyo ni kwamba mshikaji alikuwa yuko busy kinoma noma bwana. Huyu bidada yeye anaenda kwa jina la nani? Anaenda kwa jina la Glory bwana. Sasa uweze amini kwamba mshikaji ilibidi afanye, ilibidi aweze kukata zake simu, maana ndio hivyo ni kwamba mshikaji alikuwa yuko busy kinoma noma bwana. Ni kwamba bidada yeye alikuwa anataka aweze kumshukuru mshikaji, maana ndio hivyo ni kwamba mshikaji alimlipia matibabu yote siku zile wakati ameweza kupata nini? Ameweza kupata ajali. Na basi Musa akamwambia kuwa mshikaji yuko busy kinoma noma, ila mimi nakupatia hapa business card yangu, utanitafuta na mwisho wa siku ni kwamba tutaenda wapi? Tutaenda kwa mshikaji, utaenda kufanya, utaenda kumshukuru bwana. Maana yule ni mshikaji wangu na ni rafiki yangu mkubwa sana. Tunafahamiana naye. Basi moja kwa moja kwa bidada naye alishukuru kinoma noma baada ya kufanya kupatiwa ile business card na nani? Na mshikaji bwana. Sasa basi moja kwa moja kwa bidada kama amenyuka zake pale na kanafanya na kawa naondoka zake bwana. Na tunaona ni wakati fulani hivi bidada kama wasili zake wapi? Akawa amewasili zake huku nyumbani anakoishi. Na huku nyumbani anaishi na nani? Anaishi na yule rafiki yake anaenda kwa jina la Gift bwana. Ni kwamba Gift akana shangaa rafiki yake kimempata nini bwana? Maana ni siku ya tatu leo hii anampigia simu, lakini ndio ni kwamba simu za bidada zilikuwa zifanye, zilikuwa zipokelewi bwana. Akana shangaa rafiki yangu shida ni nini? Nini kilichokupata? Basi moja kwa moja ya bidada ibidi afanyeje? Aweze kumwambia bidada nani? Bidada Gift kuwa alipata ajali huko barabarani bwana. Sasa bahati nzuri ni kwamba kuna msamaria mwema kama ameweza kumsaidia na kama amempeleka hospitalini. Na huyo msamaria mwema ni kwamba alimlipia kila kitu, matibabu nini, kila kitu bwana, paka yeye hapo alipo yuko sawa bwana. Ni kwamba bidada yeye akawa anashangaa bwana, maana hakujua rafiki yake kimempata nini. Ndio hivyo alikuwa anampigia simu, lakini ndio hivyo ni kwamba simu za bidada zilikuwa zifanye, zilikuwa hazipokelewi bwana. Kwa sababu gani? Bidada ndio hivyo ni kwamba alivyopata ajali pale muda ule ni kwamba simu yake alikuwa ameiacha pale pale, na bidada akawa anasema ni hapa natamani sana niweze kumuona huyo kaka ambaye alinisaidia, maana bila yeye ni kwamba mimi ningepoteza maisha bwana. Sasa kwa natamani sana niweze kukutana naye, niweze kufanya, niweze kumshukuru. Hebu subiri kwanza, kwa huyo kaka amekusaidia, amekulipia matibabu, amekulipia kila kitu hospitalini, bili zako zote amezilipia. Akamwambia ndio hivyo bwana, amenilipia kila kitu, yani pale nilikuwa napata huduma zote. Yani kaka ni mtu mzuri sana bwana. Na hapa nilikuwa kwenye harakati za kuweza kukutana naye ili niweze kumshukuru. Hebu kwanza niweze kupumzika, maana hapa nipo nimechoka hadi sio poa bwana. Basi moja kwa moja kwa bidada akawa anapumzika zake pale. Basi bwana, tunaona ni siku nyingine tena hapa tunamuona mshikaji Musa akawa ametipa kwa mshikaji Jordan hapa, na alikuwa na nani? Alikuwa na bidada hapa. Basi moja kwa moja kwa mshikaji Musa hapa akawa anamtambulisha akasema, Glory, huyu hapa ndio mshikaji mwenyewe Jordan mwenye alikusaidia. Akasema saizi naona uko sawa kabisa. Ni jambo jema, maana tukutarajia kabisa kuwa utakuwa sawa, maana yule mtu mwenye alikuwa amekugonga alikuwa amesepa zake. Akasema hata mwenyewe sikutarajia kama bidada atakuwa yuko sawa bwana. Inabidi amshukuru sana Mungu, maana Mungu ndiye aliweza kumsaidia mpaka leo hii yuko hapa bwana. Sasa nilikuwa bidada ndiye alikuwa anaendelea kumshukuru mshikaji hadi sio poa bwana. Kwa sababu gani? Mshikaji alikuwa amemsaidia. Sasa kikweli kaka, nashukuru sana, nashukuru vibaya mno, alipiga hadi magoti. Sasa nilikuwa mshikaji akamuinua pale akamwambia usiwe na wasiwasi bwana, wewe usijali. Basi moja kwa moja ni kwamba kama amekaa zao pale na kaanza kupiga story kama zote bwana. Sasa walipiga story siku hiyo unaambiwa hadi sio poa bwana. Na baada ya muda ni kwamba mshikaji Musa pamoja na bidada Glory wakawa wanatoka zao bwana. Na mshikaji hapa alikuwa anawasindikiza. Huyu bidada anaenda kwa jina la Ogechi bwana. Na huyu bidada ni mke wa nani? Ni mke wa huyu mshikaji anaenda kwa jina la Jordan. Basi moja kwa moja ni kwamba Jordan akawa anawatambulisha kuwa huyu hapa ni mke wangu, na bidada Ogechi akawa anataka wageni pale waweze kurudi ndani ili aweze kuandalia chochote kitu bwana. Lakini ndio ni kwamba wageni walikuwa na haraka, walikuwa wanataka waondoke zao. Lakini huwezi amini kwamba bidada Glory alivyomuona bidada Ogechi alishtuka kinoma noma, na kama moja kwa moja anatukumbusha bwana. Sasa huwezi amini kwamba bidada Alivyokuwa yuko njiani anaenda zake kuonana nani na daktari, akawa moja kwa moja amechoka kinoma noma, akaona ngoja ajiegeshe kwenye gari hapa at least aweze kufanya aweze kupumzika bwana sasa. Lakini wakati amepumzika hapa, uweze amini kwa bidada akawa anasikia kuna mtu anaongea, na huyo mtu alikuwa ni mwanadada bwana sasa, na alikuwa anaongelea habari za kuweza kumuua mtu bwana sasa kwa kutumia nini? Kwa kutumia sumu. Aisee, kwa bidada alishangaa kinoma noma, yani akawa haelewelewi, huyu nani tena mwenye anataka muue mtu kwa kutumia sumu? Basi moja kwa moja ilibidi bidada aweze kufanya aweze kujisogeza pembeni, aweze kujua huyu bidada ni nani bwana sasa. Uweze amini kwamba huyu mtu mwenyewe alikuwa anaongea hivyo alikuwa ni nani? Alikuwa ni bidada Ogechi bwana sasa. Na hapa alikuwa anaongea na mtu mwingine kuwa anachotaka aweze kumuua mume wake na moja kwa moja aweze kufanya aweze kulisi zile mali zote ziweze kuwa za kwake. Sasa ni kwa bidada hapa alishtuka kinoma noma baada ya kugundua kuwa bidada Ogechi anataka muue nani? Anataka muue mshikaji. Ni kwa bidada aliona hii ni hatari. Mshikaji Jordan yeye haelewi chochote kuwa huyu mke wake ni mtu mbaya kinoma noma bwana. Hapo anapanga plani za kuweza kufanya za kuweza kumuua yeye na mwisho wa siku aweze kufanya aweze kumiliki hizo mali. Sasa ni kwa mshikaji yeye kama ameingia zake pale na mke wake, lakini bidada Glory bado alikuwa na wasiwasi kinoma noma. Ilibidi amfuate nani? Amfuate mshikaji hapa SM. Akamwambia ase, kaka naomba mpate kunisaidia kitu. Naomba mpate kunisaidia kitu. Mshikaji anashangaa kitu gani tena, mbona sielewelewi? Hasa ni kitu kimoja tu kilichobaki, naomba mpate kunisaidia bwana. Hii yani mimi nitakushukuru milele na milele ukiweza kunisaidia kitu cha namna hii bwana. Sasa kwa mshikaji akawa elewelewi, huyu bidada nini anachokitaka bwana, mbona simuelewelewi? Akasema ni kitu gani cho unakitaka? Akasema mimi hapa nataka uweze kunifanyia mpango niweze kupata kazi. Kwa nani? Kwa huyu mshikaji nani? Kwa huyu mshikaji Jordan bwana. Sasa kwa mshikaji anashangaa, unataka kazi? Lakini kwa nini ufanye kazi za ndani bwana? Ni kitu hakiwezekani. Lakini bidada akamwambia nakuomba sana upate kunisaidia. Na shida sana niweze kupata kazi kwenye hii nyumba. Basi moja kwa moja kwa mshikaji akasema usijali bwana, mimi nitakusaidia. Hebu twende tukaongee naye mwenyewe. Maana bado tuko nyumbani kwake hapa. Basi moja kwa moja ilibidi wafanye aweze kuingia zao ndani ili waje waongee na nani, waje waongee na mshikaji Jordan. Mshikaji akawa ametulia zake humu ndani, anashangaa moja kwa moja ni kwamba bidada hapa Glory pamoja na mshikaji Musa akawa amerudi bwana. Sasa ilibidi moja kwa moja aweze kukaa chini ili aweze kuongea. Mshikaji sasa vipi, kuna shida gani? Basi moja kwa moja bidada ilibidi ajieleze kuwa ana shida ya kazi bwana. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri bwana akiweza kupatiwa kazi ya ndani. Mshikaji akasema lakini mimi sihitaji mfanyakazi. Akasema please nakuomba bwana upate kunisaidia. Mwanamke akasema sisi hatuhitaji mfanyakazi lakini sisi tunajitosheleza. Mfanyakazi sina wa nini? Lakini bidada akasema please naombeni jamani. Hapa nipo mimi sina kazi. Naombeni niweze kupata kazi bwana sasa. Lakini mwanamke akasema jamani hakuna haja mume wangu kuweza kunandi kutafuta mfanyakazi. Bidada akapiga magoti akasema naombeni jamani na shida na kazi. Na bidada amefanya hivi sio kwamba ana uhitaji wa kazi, hapana bwana. Alichokifanya bidada ilibidi afanye aje amsaidie mshikaji Jordan, maana alijua kuwa Jordan yupo kwenye hatari kinoma, maana huyo mke wake anataka mwekee sumu na mwisho wa siku aweze kufanya aweze kumuua bwana. Sasa huwezi amini kwamba mshikaji ilibidi afanye, ilibidi aweze kumkubalia bidada bwana aweze kumpatia kazi. Na hichi kitendo moja kwa moja ni kwamba mwanamama kilikuwa kimemkera kinoma noma bwana. Hakutaka kabisa kuwa bidada aweze kufanya aweze kupatia kazi kwenye hii nyumba, maana alijua moja kwa moja ni kwamba atamharibia nini, atamharibia mipango yake. Basi bwana tunaona ni kitime fulani hivi cha usiku, huwezi amini kwa bidada alienda moja kwa moja kwenda kuchukua mabegi nyumbani na karudi pale pale usiku ule ule kwenye nyumba nani, kwenye nyumba ya mshikaji aisee. Kwa bidada ni hatari, hataki kabisa yani mshikaji aweze kufanya aweze kupata na tatizo lolote, maana ishajua kwa huyu mke wake ni mwanamke mbaya hadi sio poa bwana. Maana mwanamke alikuwa anapanga mipango ya kuweza kumwekea mshikaji sumu kwenye kinywaji ili mradi mshikaji aweze anywe kile kinywaji apoteze nini, apoteze maisha. Mlinzi kama amefika akasema, jamani mbona umekaa sana muda mrefu hapa, shida ni nini eh? Kama unataka uingie ndani si uingie ndani. Akamwambia ndio nataka niingie ndani. Akasema inabidi useme bwana kama unataka kuingia ndani, maana mimi nimekaa muda mrefu hapa na kuona tu unazunguka zunguka sielewi, naweza nikakuitia mimi mwizi hapa alafu mwisho wa siku uje upigwe bure. Ah, ingia zako ndani. Moja kwa moja kwa mshikaji akamfanya kama amemfungulia bidada hapa aweze kufanya aweze kuzama zake ndichi bwana, maana ndio hivyo kwa bidada alikopo zake hapa nje bwana. Sasa wakati tunamuona mshikaji Jordan kama ametulia zake humu ndani, wakati moja kwa moja ni kwa mlango kama umeweza kugongwa, mshikaji ilibidi afanye aweze kufungua bwana. Sasa alishangaa kumuona nani, kumuona bidada hapa Glory akawa ameweza kutimba. Sasa ni kwa bidada Glory ilibidi aweze kuanza kazi siku ya kesho, lakini moja kwa moja ni kwa bidada Glory alienda kuchukua nini, alienda kuchukua mizigo yake na moja kwa moja akaja kutimba usiku huu aweze kuanza kazi. Mshikaji anashangaa, mimi nitarajia kutaanza kazi asubuhi. Akasema hapana bwana, nimekuja ili niweze kuanza kazi saa hizi bwana. Wakati moja kwa moja kama amekuja nani, amekuja bidada hapa. Siwezi amini kwamba kama amekuja na ile juice. Na bidada kana anaangalia ile juice ila kana shangaa, hii juice si ndio yenye sumu hii? Mwanamume kana shangaa, huyu tena amefuata nini hapa ese? Wakati moja kwa moja mwanamume anaenda kumpelekea mshikaji pale juice, bidada akasimama pale akagonga ile juice kama imedondoka zake chini. Aisee, huwezi amini kwamba mwanamume alikasirika kinoma noma, alimfokea nani? Alimfokea bidada hadi sio poa bwana. Mshikaji mwenyewe kana shangaa, kumwaga tu juice ndio unamfokea mtu hivyo bila kujua kwa hiyo juice ilikuwa ina sumu bwana. Na siku ya leo ni kwamba mshikaji alikuwa anaenda kupoteza nini? Alikuwa anaenda kupoteza maisha bwana kupitia hiyo juice yenye sumu. Sasa ni kwamba mshikaji kama ametuliza pale ghasia na moja kwa moja kama amemwambia bidada nenda kafanya, aenda kaweke mabegi yake kwenye chumba chake cha kupumzika, na mwisho wa siku aje afanye usafi hapa. Lakini ndio ni kwa bidada alikuwa amekasirika kinoma noma, maana ndio hivyo plani yake imefanyaje, imeshaharibika bwana. Hatujui bidada kwa nini anataka muue mshikaji, kwa sababu gani anataka muue mshikaji.
Mshikaji alimfanyia nini? Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona bidada hapa Glory akawa ametoka kwenye harakati zake za kila siku na akawa amerudi zake wapi? Akawa amerudi zake hapa kwa ajili ya kuendelea na shughuli zake za ndani bwana sasa. Lakini huwezi amini kwamba alipofika hapa bidada akawa anasikia kuna mtu anaongea na simu bwana, na hapa alikuwa analaumu kinoma noma kuwa siku ya jana imeshindikana kuweza kumuua mshikaji, maana ndio hivyo ni kwamba alimwekea sumu kwenye juisi, lakini ndio hivyo ni kwamba yule mfanyakazi mpuzi mpuzi yule akamfanya kama aweza kuharibu mambo yote bwana. Na hapa bidada aligundua kweli kuwa mshikaji yupo kwenye hatari hadi sio poa bwana, maana ndio hivyo ni kwamba mwanamama anataka muue, akasema usio na wasiwasi, lakini lazima nimuue, lazima nimuue mimi, siwezi nikamwacha mzima. Hizi mali zote lazima ziwe za kwetu, kipenzi changu. Si unajua tena mimi nakupenda na mimi niko tayari kufanya kila kitu kwa ajili yako kwa sababu nakupenda kipenzi, nakupenda mwa. Aisee, huwezi amini kwamba bidada ni hatari hadi sio poa bwana. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona bidada kana anafanya zake usafi hapa kama kawaida, lakini moja kwa moja ni kwamba kama amedondosha nini, amedondosha pochi hapa mwanamama Ogechi. Aisee, wakati moja kwa moja bidada anakota okota vitu aweze kuvirudisha kwenye kile kipochi. Aisee, kuna kitu akawa ameweza kukiona hapa, na kilikuwa ni kipimo cha nini? Kilikuwa ni kipimo cha mimba bwana. Kilikuwa kinaonyesha kuwa mtu mwenye amepima hichi kipimo moja kwa moja na nini, na mimba. Wakati moja kwa moja kama kuja nani, amekuja mshikaji Jordan, akana shangaa, wewe vipi unaficha nini? Basi moja kwa moja bidada ibidi afanye aweze kumuonesha mshikaji kile kipimo cha mimba. Mshikaji akashangaa, hichi si kipimo cha mimba? Akasema ndivyo, hicho kipimo cha mimba nimekikuta kwenye mkoba wa mke wako. Sasa ni kwamba mshikaji alifly kinoma noma. Akasema nimekikuta kwenye mkoba wa mke wangu? Akasema ndio. Sasa ni kwamba mshikaji alifly, akasema jamani, kwa mke wangu ana mimba, mke wangu ana mimba jamani, mke wangu jamani, naenda kuitwa baba jamani. Akasema hongera mheshimiwa. Akasema usijali bwana. Siwezi amini kwamba mshikaji alitoka nduki kinoma noma baada ya kugundua kuwa mke wake ana nini, mke wake ana mimba bwana. Sasa bidada anasema sasa ni furaha kweli. Basi moja kwa moja tunamuona bidada huko anaongea zake na simu. Aisee, bila kujua kuwa huko tayari mume wake ameshajua kuwa yeye ana mimba bwana. Sasa ni kwamba mshikaji alikuja wangu wangu, mke wangu, surprise gani ulionifanyia? Sasa ni kwamba kama amemkumbatia mwanamume anashangaa nini tena, shida ni nini? Sasa mke wangu, yani huwezi amini kwamba hii surprise ulionifanyia ni surprise kubwa sana. Asema surprise? Akasema ndio mke wangu, unajua sikutarajia kama mke wangu utakuwa na mimba. Sasa hichi kipimo umekitoa wapi? Akamwambia Glory amenipatia bwana, amekikuta kwenye mkoba wako amenipatia, yani sijatarajia kumbe una mimba mke wangu. Aisee, mke wangu nakupenda sana, nashukuru sana mke wangu kwa kuweza kuniheshimisha. Sasa ni kwa mshikaji akawa anamkumbatia bidada, lakini huwezi amini kwamba bidada ampendi mshikaji hata kidogo bwana. Sasa hata hiyo mimba tu amebeba kwa bahati mbaya aisee hapo alipo. Huwezi amini kwamba bidada alikuja wangu wangu paka kwa nani? Kwa bidada Glory. Akamwambia mpuzi kudadiki zako, mbona una kelele sana? Kilicho kutuma wewe ndo kachukue kipimo cha mimba kwenye mkoba wangu wewe ndo kampelekee mume wangu ni nini? Sasa no mpate kunisamee sikujua. Hukujua kivipi? Ondoka zako hapa kudadiki zako. Sepa hapa kudadiki kabla sijakuchezesha kichapo. Sasa huwezi amini kwamba mwanamama alimtoa balu nani? Alimtoa balu bidada bwana. Sasa alimwambia aweze kukaa mbali na kwenye njia zake. Basi bwana, tunaona ni kitime fulani hivi tunamuona bidada hapa kana anda zake juice ili aweze kufanya aweze kumpelekea nani? Kumpelekea mshikaji. Wakati moja kwa moja kama ametimba nani? Ametimba hapa bidada Ogechi. Akasema ah, Glory unafanya nini? Nataka nikampelekee bosi hii juice. Na hebu nenda kanipelekee viatu vyangu hivi wapi? Kule chumbani kwangu. Hiyo juice utakuja umpelekee bosi wako bwana. Basi moja kwa moja kwa bidada hapa kama amechukua nini? Amechukua vile vindala vya bidada. Moja kwa moja akaenda kumpelekea wapi? Akaenda kumpelekea chumbani bwana. Alikuwa na maana yake kumfukuza bidada. Alipogundua tu bidada ameweza kuondoka, sasa huyu mpuzi leo hii ndio mwisho wake. Leo hii lazima nimuue leo. Akawa moja kwa moja ametoa nini? Ametoa sumu bwana. Si kwa bidada amezamiria kabisa kumuua mshikaji. Akawa ameweka ile sumu kwenye kinywaji cha nani? Cha mshikaji. Glory akawa amerudi zake. Asielewe kitu chochote kuwa tayari huku moja kwa moja ni kwamba bidada Ogechi ameshafanya mambo yake bwana. Bidada Ogechi akawa amechukua vitu vyake pale na moja kwa moja akawa anaondoka na kama amejihakikishia kwa asilimia zote kuwa leo hii mshikaji lazima atafanya atapoteza maisha. Lakini bidada Glory ni mjanja kinoma noma, alishajua kuwa huyu bidada ni mbaya hadi sio poa bwana. Kama amechukua ile juisi akawa ameimwaga na kama amechukua juisi nyingine ambayo haijafunguliwa hata kidogo bwana. Kaangalia hii juisi haijafunguliwa hii, na moja kwa moja kama amechukua glasi nyingine akamfanyaje, akamimina juisi ile na kwenda kumpelekea mshikaji bwana. Ile juisi yenye sumu moja kwa moja ni kwamba kama mfanyaje, akawa ameweza kuimwaga bwana, maana alijua kabisa yule mwanamke ni mwanamke mbaya sana yule, anaweza kafanya kitu chochote ili mradi tu aweze kufanya aweze kumwangusha mshikaji bwana. Na basi bwana, baada hapo moja kwa moja tunamuona bidada Glory akawa amechukua zake ile juisi na kuja kumletea nani, kumletea mshikaji bwana. Si ni kwamba mshikaji yeye anaishi zake hapa ndani bila kujua kuwa kuna hatari na mzingira hapo sio poa bwana. Ni kwamba yeye hapo alipo inabidi afanyeje, aweze kupoteza maisha bwana. Ni kwamba kana endelea zake kupata pale juisi ana enjoy. Wakati moja kwa moja tunamuona bidada Ogechi hapa kama ametimba. Akanaangalia huyu mpuzi huyu bado hadi saizi hajafa na juisi ameshakunywa. Mshikaji anashangaa, ah, mke wangu vipi, umekuja saa ngapi? Mbona sijakuona? Asema nimekuja muda mrefu jamani, kipenzi changu. Vipi, uko sawa kabisa? Akasema ndio mimi niko sawa. Unahakika upo sawa? Akasema ndio mimi niko sawa kabisa, niko good. Vipi kuna tatizo? Asema bwacha mambo yako bwana. Akasema kweli mimi niko sawa bwana. Wakati moja kwa moja ni kwamba simu ya mshikaji ikawa imeweza kuita bwana. Mshikaji ibidi aende kufanya, aende akapokee simu. Bidada anashangaa, umpuzi vipi, amemaliza juisi afu yuko sawa kivipi kivipi yani? Ina maana ile sumu haijafanya kazi, ile sumu ime expire nini? Akana shangaa shangaa yani haelewelewi. Wakati moja kwa moja kama amekuja nani? Akamkuja hapa bidada Glory. Ni kwamba kana shangaa, madam vipi, kuna tatizo? Akamwambia wewe hivi Hii juisi umeibadilisha? Akamwambia hapana bwana, sijaibadilisha juisi, kwani ina shida gani? Akamwambia una uhakika hii juisi ndio yenyewe ulikuwa unachanganya kule jikoni kule au? Akasema ndio yenyewe. Akasema hebu toa vyombo bwana hivyo. Basi moja kwa moja bidada ilibidi atoe vyombo bwana. Kwa hiyo bidada akashangaa mambo gani haya? Ina maana ule ana mizuka nini ule Jordan? Mbona hajafa? Mimi nitajia atakufa kabisa. Alafu kivipi kivipi nini kilichotokea hapa? Akawa haelewi nini kilichotokea. Basi bwana, baada ya muda tunamuona mshikaji hali yake ikawa ni mbaya kinoma noma. Ni kwamba mshikaji akawa analalamika tumbo linamuuma hadi sio poa bwana. Wakati moja kwa moja kama amekuja nani, amekuja bidada hapa Glory. Akawa anashangaa mshikaji anaumwa hadi sio poa bwana. Akasema bosi, vipi? Mbona inaonekana hali yako haiko sawa? Akamwambia hapa nipo tumbo linaniuma hadi sio poa bwana, sijui kuna shida gani. Akasema tumbo linakuuma? Akasema ndio tumbo linaniuma hapa. Yaani sijui nina shida gani bwana. Naomba mpate kunisaidia, umpigie nani, umpigie Musa ili moja kwa moja aje fanye aje anitibie hapa. Basi moja kwa moja kwa bidada akasema hamna shida, hebu nipatie simu. Moja kwa moja kwa bidada kama amechukua simu ya nani, ya mshikaji hapa, ili aweze kumpigia nani, aweze kumpigia Musa aje amtibie mshikaji bwana, maana ndio hivyo nilikuwa mshikaji ana hali mbaya sio poa. Basi bwana, baada ya muda ni kwamba mshikaji Musa aliweza kutimba na kama amemfanyia matibabu mshikaji, akawa anadai kuwa hamna shida bwana, kwa mshikaji yuko vizuri tu hapo alipo, ni kwamba ni vitu tu vidogo vidogo vilikuwa vinamsumbua. Akasema basi hamna shida bwana. Sema moja kwa moja kwa mshikaji akamwambia mzingatieni sana kumpatia dawa na chakula. Akamwambia hilo limeisha bwana daktari. Basi bwana, baada ya muda tunamuona bidada hapa Glory bwana, kana mjali mshikaji kinoma noma. Uweze amini kwamba mshikaji hapa anaumwa, lakini moja kwa moja ni kwamba mke wake yuko zake huko kupiga misere bwana. Sasa na mtu mwenye alikuwa amechukua jukumu la kuweza kumhudumia mshikaji alikuwa ni nani? Ni bidada Glory bwana. Sasa unaambia bidada Glory alikuwa anamjali mshikaji kinoma noma. Kwa sababu gani? Mshikaji alikuwa ameajali maisha yake, alikuwa amemsaidia, amemlipia kila kitu kule hospitalini. Kwa hiyo bidada aliona moja kwa moja yeye kitu cha kuweza kumshukuru mshikaji ni moja kwa moja aweze kufanya, aweze kumjali naye, kumfanyia kila kitu chenye mshikaji yeye mwenyewe atafanyaje, atakuwa na kihitaji bwana. Basi bwana, tunaona ni kitime fulani hivi tunamuona mshikaji hapa. Sasa uweze amini kwamba baada ya muda ni kwamba hali yake iliweza kurecover na mshikaji akawa yuko vizuri kinoma noma, na bidada hapa Glory alikuwa anafurahi kinoma noma baada ya kumuona mshikaji yuko sawa saizi, yuko fresh hadi sio poa bwana. Sasa mshikaji naye alikuwa anamshukuru nani? Anamshukuru bidada. Kwa sababu gani? Bidada alikuwa anamjali, yani alikuwa anamchukulia uangalifu mpaka leo hii ameweza kukaa sawa bwana. Kwa mshikaji alikuwa anashukuru hadi sio poa bwana, na bidada akaendelea na shughuli zake naye kama kawaida bwana. Sasa noma sana. Na wakati mmoja kwa moja kwa mshikaji wakati ametulia zake hapa na mke wake hapa kama amekuja moja kwa moja alikuwa anataka pesa kutoka kwa mshikaji. Mshikaji akamwambia, mke wangu, unajua kabisa mimi naumwa, pesa gani tena unazozitaka eh? Na mimi pesa nikwambia nitakupatia. Akasema hapana bwana, mimi hapa nilipo nahitaji pesa niweze kwenda wapi? Niweze kwenda shopping bwana eh? Siwezi mimi nikakaa hivi bila kwenda shopping. Mshikaji akamwambia hapana bwana, hebu subiria niweze kukaa vizuri, pesa nitakupatia. Akamwambia pesa utanipatia saa ngapi? Siwezi amini kwa bidada alikuwa anataka nini? Alikuwa anataka pesa kutoka kwa mshikaji bwana. Sasa mshikaji alikuwa anajitahidi kuweza kumwambia aweze kuvumilia. Sasa unaambia bidada anapenda pesa hadi sio poa bwana. Licha kwa mshikaji anaumwa hapo alipo, lakini yeye alichokuwa anataka nini? Alikuwa anataka ni pesa bwana. Sasa basi moja kwa moja kwa bidada hapa akawa ameleta zake chakula hapa, akamwambia boss, chakula hichi hapa kiko tayari na kwa mpate kupata chakula na mwisho wa siku ndio ufanye uweze kupata dawa sasa. Na baada hapo moja kwa moja kwa bidada akamondoka zake bwana. Sasa ni kwa mshikaji akana shangani, ni kwa mfanyakazi anamjali kinoma noma. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena leo hii tunamuona bidada Ogechi hapa akamfanyaje, akameenda zake kufunga mlango, na leo hii alikuwa na jambo lake la kufanya. Uweze amini kwamba bidada alikuwa siku ya leo hii anataka atoe mimba bwana. Sasa moja kwa moja kama amechukua dawa na kama amemeza ili aweze kufanya aweze kutoa mimba bwana. Sasa kwa mshikaji kule yeye ana furaha, ana enjoy, anafanya nini bila kujua kwa huku mwanamama yeye hana nia nzuri na yeye hata kidogo bwana. Kwa hiyo mimba mwanamama alipata kimakosa, kwa akaona kama nipata mimba kimakosa inabidi niweze kufanya niweze kuitoa bwana. Mimi siko tayari kuzaa mtoto ambaye atakuwa hana baba, maana huyu mpuzi muda si mrefu ni kwamba anapoteza maisha bwana. Sasa uweze amini, baada ya muda tunamuona bidada kama ametulia zake hapa na kama amejiandaa kwa ajili ya kulala. Moja kwa moja ni kwa mshikaji naye kama amekuja ili afanyeje aweze kulala bwana. Sasa lakini uweze amini kwa bidada hali yake ilikuwa sio nzuri hata kidogo bwana. Sasa nilikuwa mshikaji anashangaa, vipi uko sawa wewe leo? Ndakuje sawa mimi? Mshikaji anashangaa kwa nini sasa uko sawa? Shida ni nini? Shida ni nini uko sawa? Sasa mimi simtaki huyo mfanyakazi, huyo mfanyakazi nataka umtoe. Sasa nimtoe kivipi mfanyakazi wakati anatusaidia kazi kadhaa hapa ndani eh? Sasa wewe una mimba, baadhi ya kazi utakuwa unafanya hapa. Kwa hiyo mfanyakazi atakuwa anatusaidia. Lakini mwanamume akasema sihitaji jambo kama hilo, nimeshakwambia huyo mfanyakazi mimi simtaki, mfukuze kwenye hii nyumba. Lakini mshikaji akasema hapana bwana, mimi siwezi nikamfukuza Glory. Glory anafanya vizuri, anapika chakula, anafanya kazi za humu ndani bwana. Tofauti na wewe. Wewe hata tu kufanya usafi humu ndani, kupika vyakula vizuri kwa uwezi. At least Glory anafanya hivyo. Mshikaji alikuwa anatetea bidada Glory aweze kufanya aweze kubakia hapa ndani bwana. Sasa basi bwana, tunaona kitime fulani hivi cha usiku tunamuona bidada. Sasa uweze amini kwamba zile dawa zenye alikunywa za kutoa mimba zilikuwa zimeanza kufanya kazi bwana. Sasa kwa bidada alikuwa analia tu, mke wangu nini shida? Tumbo jamani, tumbo langu jamani, tumbo langu linauma. Mshikaji kuchungulia kukuta damu. Akaona sasa hili ni tatizo hili. Na moja kwa moja mpeleke wapi? Ampeleke hospitalini bwana. Sasa lakini ndio ni kwa bidada ilikuwa ni njama yake bwana. Sasa na uweze amini kwa bidada mwisho wa siku ile mimba ilitoka. Mshikaji alijisikia vibaya kinoma noma. Kwa sababu gani? Alikuwa Anatarajia aweze kuwa baba, lakini ndio hivyo, ni kwamba bidada yeye hakuwa tayari kuweza kumzalia mshikaji mtoto hata kidogo bwana. Na baada ya muda ni kwamba bidada akawa anajifanya ni mgonjwa hadi sio poa bwana. Ni kwamba mshikaji akawa anakuja hapa anamwangalia mke wake, anashangaa, mke wangu mbona umekuwa mnyonge hivyo? Na kama ni swala la mimba huwa linatokea kutoka mke wangu, kwa hiyo usiwe kinyonge namna hiyo. Mshikaji anajua labda mke wake ni mnyonge pale alipo kwa kuwa mimba imetoka, lakini kiukweli ni kwamba mke wake hapo ni mnyonge kwa sababu gani? Anajiona yeye ni mpuzi wa kuweza kushindwa kumpatia mshikaji sumu na mwisho wa siku aweze kumuua. Na mshikaji alipokuwa anajaribu kumgusia gusia bidada, alichokuwa anasingizia alikuwa anadai kuwa moja kwa moja yeye hamtaki nani, hamtaki bidada Glory kwenye hii nyumba aweze kuondoka zake. Na mshikaji alikuwa anadai hapana bwana, Glory aweze akaondoka kwenye hii nyumba. Na huyu bidada huwezi amini kwamba alikuwa anadai kuwa Glory ndiye aliyeweza kusababisha mimba yake imeweza kutoka. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona Glory yuko na nani, yuko na rafiki yake hapa, nani, rafiki yake Gift bwana. Akawa anapiga zao story hapa, na huwezi amini kwamba Glory alimsimulia Gift kila kitu kinachoendelea kule wapi, kule anakofanyia kazi, na alidai kuwa yule mwanamke ni mwanamke mbaya kinoma noma, anachotaka aweze kumuua mshikaji na mwisho wa siku aweze kumiliki mali. Aseni kwa bidada Gift alishangaa kinoma noma, akasema uko serious? Sasa niko serious. Bidada akamwambia basi hamna shida, inabidi uweze kujitahidi kweli, uweze kutumia nguvu kweli kuweza kumsaidia na kumsaidia huyo mshikaji ili asiweze akapata matatizo bwana. Sasa na uweze amini, tunaona siku nyingine tena hapa leo tunamuona bidada hapa akiwa nani, akiwa na mshikaji. Ni wana plani moja hivi ya kuweza kumpindua mshikaji na kuweza kumuua bwana. Ni kwamba mshikaji licha kuwa ni rafiki mkubwa wa Jordan, lakini uweze amini kwamba mshikaji anataka amuue mshikaji bwana. Kumbuka mimi ndio nilifanya yule mpuzi aweze kukuoa, sawa? Nilifanya vile kwa sababu gani? Nilitaka iwe ni rahisi kuweza kumtoa maisha yake yule, ili zile mali tuweze kuzimiliki sisi. Haiwezekani yeye kila kitu anapata yeye. Yaani toka tuko shule ndio alikupiga anaongoza shuleni. Lazima ufanye kila namna yule mpuzi aweze kufanya aweze kupoteza maisha bwana. Basi bwana, tunaona ni kitime fulani hivi tunamuona mshikaji hapa kana jianda zake kwenda kazini bwana. Sasa wakati moja kwa moja kama kuja bidada akasema, wewe yule mpuzi anafanya nini? Anafanya nini yule mpuzi? Mshikaji anashangaa, mpuzi nani? Akasema yule mfanyakazi nikwambia umfukuze. Hadi saizi bado yuko pale anatafuta nini? Mimi simtaki yule mfanyakazi, au ni kahaba wako si ndio? Mnamjunjana nyinyi na yule mfanyakazi. Mshikaji akasema hapana bwana, hebu kuwa na maneno mazuri. Kwa nini unafanya hivyo? Na yule mfanyakazi amekuja hapa kwa ajili ya kukusaidia kazi mbalimbali. Ana shida gani Glory wewe? Mbona unakuwa hivyo? Lakini ndio nilikuwa bidada alikuwa amekazia kinoma noma, anachotaka moja kwa moja Glory aweze kufanya aweze kuondoka zake. Maana najua kabisa Glory anambania hapa. Yaani bila Glory ni kwamba mshikaji alikuwa ameshapoteza maisha muda mrefu, lakini ndio ni kwamba Glory anambania kinoma noma. Basi bwana, tunaona kitime fulani hivi tunamuona Glory hapa kana osha zake vyombo, yani vitu fulani hivi amazing. Sasa wakati moja kwa moja kama kuja nani amekuja bidada akasema mpuzi, hebu shika hivi vitu hapa nenda kaninunulie. Lakini bidada akasema mama, mbona hivi vitu vimeandika hapa ni vitu adimu kinoma noma, vinapatikana mbali. Udaliki zako ndakufukuza kazi. Akasema sio hivyo bwana, kule ni mbali, ni mbali sana kule unakonituma. Ndio natakiwa uende huko ukanifuatie hivyo vitu, maana mimi ni bosi wako pia. Haraka haraka nenda kanifuatie hivyo vitu na shida navyo. Sasa ni kwa mwana mama, vitu vyenye alikuwa anavitaka vyenye ameviandika kwenye list pale ni vitu adimu hadi sio poa bwana. Kutoka hapa hadi kuvifuata hivyo vitu ni kwa bidada atarudi jioni tena. Bidada ibidi afanye, ibidi tu aweze kubali, aweze kwenda. Baada ya bidada tu kuweza kutoka ni kwamba kuna ndingi kama imeweza kutimba bwana. Na hii ndingi ilikuwa ni ya nani? Ilikuwa ni ya huyu mshikaji Musa. Siwezi amini kwamba mshikaji Musa siku ya leo aliweza kutimba bwana. Na bidada hili swala alikuwa ameliona, alijua tu lazima tu kutakuwa kuna namna. Huyu mwanamume aweza kanituma mbali vile afu kwa hakuna namna. Ilibidi moja kwa moja asubiri. Na uweze amini kwamba alimuona nani? Alimuona Musa anaingia zake ndani, akasema la, kumbe huyu mpuzi ndiye anayemtafuna kitumbua, si ndio? Anamzunguka rafiki yake. Sasa leo hii ataona cha moto. Leo hii rafiki yake lazima ajue kila kitu. Akampigia mshikaji Jordan simu akamwambia, bosi, nakuomba ufanye haraka haraka kuja nyumbani haraka haraka na usimpigie mke wako simu, naomba ukuje haraka haraka. Jordan inabidi atimbe haje angalie nini kinachoendelea bwana. Akasema wewe twende bosi, twende ukaangalie kile kinachoendelea bwana, hutaamini hicho unachokiona. Alisema kwa mshikaji kana hamu kinoma noma aweze kukiona hicho kitu chenye bidhaa anafanya, anamwambia bwana. Sasa ilibidi moja kwa moja aweze kuingia nao ndani. Akamwambia tulia bosi, pole pole. Nataka tufumanie leo. Mshikaji anashangaa mfumanie nini? Akasema tulia bosi, nimekwambia usiwe na haraka bwana. Ile wanatokezea uweze amini kwa bidhaa ishtuka. Hey! Fumanizi. Fumanizi bwana, waliwafumania siku ya leo hii bwana. Sina uwezo amini kwa mshikaji ilibidi wakalishe chini aweze kujua shida ni nini, kwa nini wanamfanyia hivyo. Na bidada ilibidi aeleze kuwa sio hicho tu, ni kwamba huyu hapa Musa pamoja na mke wako huyu wanataka wakuue wewe, wanataka kupotezee maisha na hizi mali zako zote aweze kufanya aweze kuzimiliki. Nilimsikia mimi mke wako huyu hapa anaongea na simu wakati wa kuwekea sumu, mwisho wa siku upoteze maisha bwana. Na mimi ndio maana nikaa nimechukua jukumu la kuweza kuja hapa. Sio kwamba mimi nimekuja hapa labda nataka pesa au nataka kazi mimi, hapana bwana. Mimi hapa nipo na kazi nzuri tu, nikuja kusaidia maisha yako. Kwa sababu gani? Wewe ulisaidia maisha yangu. Bila mimi ni kwamba wewe hapo ungekuwa umeshapoteza maisha kitambo sana. Kwa sababu gani? Huyu mwanamke alikuwa anakuinda sana, anakuwekea sumu, anakutegea mitego, anakufanyia vitu vya ajabu ajabu. Ni kwa mimi nilikuwa nafanya namna tu kuweza kuvidhibiti hivyo vitu visiweze kukuletea madhara. Ni kwa mshikaji Musa akasimama akasema ndio, mimi ndio niliyesababisha, na wewe kila kitu ni cha kwako, kila kitu ni cha kwako. Kumbuka tukiwa shuleni umekuwa tu kiongoza wewe tu, eh? Mademu wakali unachukua wewe, eh? Na huku tena umekuwa wewe tajiri, umekuwa mtu mkubwa, eh? Sisi Kuwa makalungu yeye tu huko. Akasema lakini inabidi ufanye kazi, fanya kazi kwa bidii. Kumbuka nishai kwambia fanya kazi kwa bidii, afu muamini Mungu. Kwa nini unakuwa na tamaa tamaa za ajabu ajabu? Akasema eti ni muamini Mungu. Ni muamini Mungu wa kitu gani? Siwezi nikafurahia hata kidogo bwana. Mimi nilichokifanya moja kwa moja nilikuwa nataka upoteze maisha na pesa zako pamoja na mali zako mimi nizimilika. Nyinyi mmeamua kunifanyia vitu vya namna hiyo. Nimeshapiga simu polisi na moja kwa moja ni kwamba nyie mnaenda jela, mnaenda Segerea nyie kwa upuzi wenu mlioufanya. Yaani unataka uniue mimi Musa? Mkangu mnataka mniue mimi kwa ajili ya mali? Subirieni muone cha moto bwana. Sasa uweze amini kwamba mshikaji aliweza kupiga simu polisi na mshikaji Musa pamoja na bidada Ogechi waliweza kukamatwa na kaenda ufungo zao huko Segerea, kifungo cha maisha bwana. Maana ndio hivyo ni kwamba walikuwa wamefanya kitendo cha ajabu hadi sio poa bwana. Na uweze amini kwamba mshikaji alikuwa kinyonge kinoma noma, maana ndio hivyo ni kwamba wale watu wenye walikuwa wanawaamini, watu wake wa karibu, kumbe ni watu wabaya, walikuwa wampendi hata kidogo na walikuwa wanataka aweze kumpotezea maisha bwana. Na bidada ilibidi achukue begi yake aweze kuondoka zake, maana ndio hivyo ni kwamba kazi yake ya kumlinda mshikaji ilikuwa imeshaweza kutimia, na leo hii moja kwa moja kana mwaga mshikaji hapa akanadai kuwa yeye anaondoka zake. Sasa uweze amini kwamba mshikaji alikuwa hana cha kusema, atasema nini sasa? Ndio hivyo ni kwamba mtoto nyepe nyepe, mtoto maziwa anaondoka bwana. Sasa huyu mshikaji inaonekana kabisa kwenye vikao vya wanaume huyu huwa hahudhurii, maana alikuwa anahudhuria kwenye vikao vya wanaume asingeiacha fursa kama hii, asingemwacha mtoto nyepe nyepe, mtoto maziwa aweze kuondoka bwana. Sasa basi bwana, uweze amini baada ya miezi miwili kuweza kupita tunamuona nani? Tunamuona bidada hapa. Aisee, uweze amini kwamba siku leo anatimba anakutana nani? Anakutana na mshikaji. Mshikaji alishindwa kuvumilia kabisa, ilibidi moja kwa moja aweze kumfuata bidada bwana. Na leo hii mshikaji aliona aweze kumwambia tu ukweli kwa bidada anampenda kinoma noma, na mwisho wa siku aweze kuwa mama wa watoto wake bwana. Sasa na uweze amini kwamba mshikaji pamoja na bidada waliweza kuoana na mwisho wa siku walikuja kuwa na watoto mchere. Na huu ndio mwisho wa picha yetu. Asante kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, comment na kushare.